Uhali gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kuchelewa kukamilika kwa ujenzi wa soko jipya la Mburahati jijini Dar es Salaam kumesababisha wafanyabiashara katika eneo hilo kufanya biashara zao katika mazingira magumu kutokana na ufinyu wa eneo waliopo kwa sasa. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya wafanyabiashara hao wameitupia lawama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kuwadanganya muda wa kukamilika kwa ujenzi wa soko hilo jipya, na hivyo kuitaka serikali kuharakisha ujenzi huo kwa kuwa tayari walishawaeleza kwamba fedha za ujenzi wa soko hilo tayari zilikuwepo.
Tunapambana sana na watu kuja kutuuliza kwamba kwa nini soko mpaka leo halijaisha. Wanakuja watu wa aina mbalimbali, na kweli linaenda slow sana, tofauti na tulivyopangiliwa. Maana tulipewa miezi 7 tayari soko itakuwa tayari, lakini sasa hivi inaenda mwaka na kitu. Kwa hiyo lilo linatupa matatizo sana katika uongozi.
Kwa mfano soko ambalo tunafanyia biashara sasa hivi tulijenga wenyewe wafanya biashara kwa kuchangishana, kila mfanya biashara mmoja 35,000. Kwa maana hiyo mvua inaponyesha, yani maji yote ambayo yanatoka yanaingia ndani ya soko. Kwa hiyo utakuta kwamba hata sehemu zenyewe za kufanyia biashara tunakuwa hatuna. Kiukweli tunaumia sana.
Tuendelee na Kurasa. Baraza la Famasia nchini Tanzania PST limesema takwimu zinaonyesha kuwa asilimia kubwa ya vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 vinasababishwa na maradhi ya kuharisha na nimonia. Akiongea wakati wa kufungua mkutano uliowakutanisha wafamasia jijini Dar es Salaam, mhadhiri wa PST Bwana Nelson Faustina amesema kuwa kwa kuzingatia hilo, serikali imeshauri matumizi ya dawa mpya ya Amoxicillin kwa maradhi ya nimonia na mchanganyiko wa ORS na zinki kwa maradhi ya kuharisha.
Takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba wagonjwa wengi au watoto wengi wanapoenda katika facility au vituo vya kutolea huduma walikuwa wanapewa ORS peke yake. Lakini katika taratibu na miongozo ni kwamba mtoto anapoumwa anatakiwa apewe ORS pamoja na zinki kwa pamoja. Kwa hiyo sasa hivi kuna vifungashio vya zinki na ORS viko kwa pamoja. Madhumuni hasa ni kuipushi zinki ile vile vile iweze kutolewa kwa watoto wanapokuja na matatizo ya kuharisha katika vituo vyetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hali ya usafi katika kituo cha mabasi cha Ubungo jijini Dar es Salaam si ya kuridhisha kwa abiria na wananchi wanaofika kituoni hapo kufuatia kutuama kwa maji machafu katika eneo la kituo hicho na hivyo kusababisha kero kwa abiria. Akizungumzia hali hiyo, katibu msaidizi wa chama cha kutetea abiria nchini CHAKUA Bwana Godwin Tongeji amesema mazingira hayo yaliyopo katika kituo hicho pia ni hatari kwa afya za wananchi kutokana na watu kukanyaga maji taka hayo yaliyotuama.
Ya, kwa kweli hali kama unavyoiona hivi sasa hivi ni madimbwi na ni abiria kwa kweli wanapata tabu. Abiria wanakuja wamevaa viatu lakini wanatumbukia kwenye matope. Kweli haliridhishi kwa kweli. Tunamuomba Rais atupie macho kituo cha Ubungo. Atupie macho hapo. Angalau sasa hivi, mwanzo palikuwa ni pachafu zaidi, angalau sasa hivi tunaona kuna marekebisho yanayofanyika. Kulikuwa na chemba ambazo zinavuja maji, lakini tunaona tukiwaeleza wahusika, kuna bwana afya hapa na kuna wahusika wanaohusika na kituo, tukiwaeleza tumeona angalau sasa hivi wanazibaziba.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na.